Kwa majina naitwa Sasudi Kisima. Ningependa Tanzania wenzangu mnaoniangalia.
Mambo vipi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bongo Vibe? Of course leo niko na hii story ya huyu bidada, ni story ya kusikitisha kidogo kumuhusu huyu bibidada ambaye ukimuona unaweza ukasema ni mtu mzima, lakini story yake nikikusimulia ni ya kutisha sana. Yawezekana umekutana na picha zake au video clip zake zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini stori yake kiukweli ni ya kusikitisha sana. Mimi nachokuomba ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video hapo uweze kujua nini hasa ambacho kilimsibu kiufupi kabisa, na uweze kufahamu nini hasa ambacho kwa upande wake kilikuwa kinamsumbua. Lakini muhimu zaidi, najua wengi zaidi watakuwa wameguswa na hili tatizo. So kama ni miongoni mwa watu ambao unamuonea huruma kwa namna fulani hivi, basi bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, ikiwa ni ishara kwamba umeguswa kwa namna fulani hivi, lakini pia like video, kisha kwa sehemu ya maoni utakuja kuniachia ujumbe wako baada ya kuwa umemsikiliza yeye mwenyewe pia na kusikiliza yangu kiufupi ambao nitakuwa nimeshare na wewe hapa.
Wengine wananipenda shule, wengine ndo kama hivyo wananisema, wananitukana, wananipiga.
Huyu unayemuona hapo ni bidada, mwanadada mdogo sana, ana umri wa miaka 19, amezaliwa mwaka 2007 na ni mtoto wa pili kwenye familia yao. Unaliona hilo tatizo ni tatizo ambalo amekuwa nalo kwa muda mrefu sana tangu akiwa mdogo, lakini amezunguka kila sehemu, mambo yamekuwa magumu zaidi, hospitali zote Muhimbili, wapi na wapi wamezunguka na amepata matibabu mara kadhaa, lakini ngoma imekuwa ngumu zaidi. Kwa jinsi ambavyo yeye alivyokuwa anasimulia ni kwamba ili tatizo lilianza tu kama viuvimbe uvimbe, jicho lilikuwa limeweka kama rangi nyekundu pembeni, na mwisho wa siku kadri alivyokuwa akizidi kukua ndivyo ambavyo mambo yalivyokuwa yanazidi kubadilika, na finally mpaka akawa hivyo ambavyo unamuona. Na kibaya zaidi ni kwamba katika maisha yake ya elimu amesoma mpaka darasa la saba, lakini ilikuwa ni elimu ambayo alikuwa na masimango, lakini pia alikuwa anapitia manyanyaso, ile bullying na vitu kama hivyo, kitu ambacho hakikumfanya aweze kusoma kwa amani na uhuru. Lakini mpaka kumaliza darasa la saba ni moja kitu ambacho hata mama yake mzazi anashukuru. Moja ya kitu ambacho nasisitiza sana kwa sasa hivi, licha ya yale yote ambayo amekuwa akiyazungumza, ni kwamba anahitaji msaada, kwa sababu inasemekana kwamba huu ugonjwa unaweza kutibika. Sasa nimeona amewaomba Watanzania kwamba wamsaidie hapa na pale ili mwisho wa siku aweze kupata matibabu. Lakini yote kwa yote, nadhani ukipita kwenye official page kule Instagram na Facebook ambazo wameweka mawasiliano yao, utapata jinsi ya kuweza kuwasiliana nao au kuwachangia chochote ambacho pengine wewe kama Mtanzania utakuwa umeguswa nacho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na mwenyewe anapata matibabu ili mwisho wa siku aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, kwa maana ameambiwa kwamba ugonjwa huu unatibika kabisa. So kama una chochote, pita kwenye mitandao ya kijamii kule, utakuta kuna mawasiliano yao, unaweza ukachangia kule chochote kitu, lakini usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates juu ya mwendelezo wa kile ambacho kitakuwa kinaendelea.